Hali gani mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, karibu tena katika wasaa wa kipindi kipendacho. Kumbuka Tujifunze, tunajifunza kupitia masuala mbalimbali yanayohusu dini na dunia. Tumeingia tena mtaani kwa mara nyingine ukiwa nami mtangazaji wako mpendwa Hamad Bakari HB kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Nipo na swali mkononi ambalo leo naliwasilisha katika jamii. Swali langu linasema kwamba nitajie jina la sahaba ambaye aliuawa akiwa amefunga akenda kaftari katika viwanja vya peponi. Nitajie jina la huyo sahaba. Mimi naingia mtaani ili kuweza kutambua majibu kutoka kwa waliokuwepo mtaani, lakini fursa imekufikia wewe kabla haijafika mtaani. Nijibu kupitia comment hapo chini. Ni sahaba gani ambaye aliuawa akiwa amefunga akaenda kaftari katika viwanja vya peponi? Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, mwambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Alisa.
Alisa.
Alisa Haji.
Alisa Haji ni mwenyeji wa hapa?
Ndo mwenyeji wa hapa mimi.
Alisa, mimi nataka unitajie jina la sahaba ambaye aliuliwa ama aliuawa akiwa amefunga akaenda kuftari katika bustani za pepo. Alikuwa ni sahaba gani?
Saidina Abubakar.
Saidina Abubakar. Uhakika?
Uhakika.
Nikitokezea fursa ya kujifunza kupitia Riyadh TV Online ZNZ, upo tayari kujifunza?
Nipo tayari.
Basi tujifunze tena zaidi masuala ya dini ili tuweze kutambua hili na jingine inshallah.
Inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa salam.
Habari za leo?
Salama kaka.
Kwa faida mtazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Ali.
Hamisi Ali ni mwenyeji wa hapa au umekuja kufanya kazi tu?
Hapa mwenyeji hapa eh.
Ni mwenyeji?
Sababu hii nyumba yangu na hichi kijiji chote nakimiliki mimi.
Ah, wewe ndo mwenyeji sasa.
Hapa watani kabisa.
Alwatan. Okay, shukrani Alwatan. Alwatan, mimi nataka unitajie jina la sahaba ambaye aliuawa akiwa amefunga na akaenda kuftari katika bustani za pepo. Alikuwa ni sahaba gani?
Sahaba huyu alikuwa anaitwa Saidna Abubakari.
Saidina Abubakar. Uhakika?
Naona na hakika hapo.
Inshallah, ikitokezea fursa ya kujifunza kupitia Riyadh TV Online ZNZ, upo tayari kujifunza tena masala ya dini kama haya mazuri mazuri?
Ndio naweza kujifunza dini.
Basi inshallah tujifunze zaidi inshallah.
Kabisa. Haya, asante sana.
Haya, shukrani.
Shukrani kabisa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari za wewe?
Fresh tu.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, muhadithie kwa ufupi, unaitwa nani?
Naitwa Thabiti Shebjadi, ni mkazi wa Amani visiwani Zanzibar.
Shebi.
Thabiti.
Thabiti.
Yeah.
Ah, humo ndani katika jina lako nilisikia kama Shebi Shebi hivi. Okay, mimi Thabiti nataka unitajie jina la sahaba ambaye alikufa akiwa amefunga akaenda akaftari katika viwanja vya peponi.
Wala simjui.
Bwana Thabiti bwana.
Kidogo umemtoka kidogo kichwani.
Akutoka kidogo tu. Lakini ulikuwa unamkumbuka kumbuka.
Kwa sana tu.
Mimi najua wewe masuala ya dini yapo.
Bahati mzuri au mbaya ndio hivyo imemtoka kidogo.
Nikitokezea fursa ya kujifunza kupitia Riyadh TV Online ZNZ, upo tayari kujifunza?
Nipo tayari.
Basi tujifunze inshallah masuala ya dini ili tuweze kujua mengi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Vipi madrasa, unasoma madrasa?
Madrasa nasoma.
Madrasa gani?
Nipo nasoma madrasa Qadiria hapo Amani Zanzibar.
Inshallah tuko pamoja.
Aya, inshallah khairi.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari za wewe?
Nashukuru alhamdulillah hadi sasa.
Mimi nakujua. Mwambie mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abedi Saleh Mkadam.
Abedi Saleh Mkadam.
Naam.
Ah, kumbe ilikuwa sikujui, nakujua Salo.
Hivyo basi tunaendelea kujuana inshallah.
Okay, tena kwenye mada. Bwana, mimi nataka unitajie jina la sahaba ambaye aliuawa akiwa amefunga akaenda kaftari katika viwanja vitukufu vya bustani ya peponi.
Naam.
Alikuwa ni sahaba gani?
Amrejea tena kidogo swali.
Unitajie jina la sahaba ambaye aliuawa akiwa amefunga akaenda kaftari katika viwanja vitukufu vya bustani ya peponi. Alikuwa ni sahaba gani?
Huyu anaitwa Othman bin Affan.
Uthman bin Affan.
Naam.
Uhakika?
Kwa kipaji changu nilichokuwa nacho naweza nikasema uhakika inshallah. Uthman bin Affan.
Mashallah, umekumbuka. Wengine watajifunza kutokana na kile ambacho umekikumbuka. Unajisikiaje kukumbuka sahihi?
Najisikia vizuri kwa sababu kidogo afadhali kiasi ya hali. Alhamdulillah.
Kumbe mambo yamo.
Mambo yamo kidogo. Sikukimbia kule madrasa sana, lakini kidogo mambo yamo. Ujana tu umetuzonga lakini mambo yamo kidogo.
Ukimbia madrasa ulikimbia nini?
Sikukimbia madrasa, nilikimbia vita vya madrasa.
Vita. Kulikuwa kuna vita.
Kuna changamoto nyingi katika madrasa. Changamoto nyingi sana zipo ndani ya madrasa.
Hebu nitajie moja.
Moja, unaenda chuoni na njaa, mwalimu akupe hata nani, mzee akupe hata 200.
Nifikiri tena akupe mwalimu tena, mwalimu akupe 200 she.
Hizo changamoto zipo nyingi sana katika madrasa ambao wanapata wanafunzi, zimo nyingi tu.
Okay. Asante sana bwana. Mimi nilifikiri ndo yale mambo ya hapo tena, kuna yale mambo mengine tuliyoyazoea sasa hivi, lakini kwa vile kumbe mambo ya dini bado yapo. Hongera sana bwana, asante sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fazil Hamadi.
Fazil Hamadi, ni mwenyeji wa eneo hili tulilopokukuta.
Sana ni mwenyeji wa eneo hili.
Fazil, nataka unitajie jina la swahaba ambaye aliuawa akiwa amefunga, akaenda akafutari katika viwanja vitukufu vya bustani ya peponi. Alikuwa ni swahaba gani?
Swahaba aliouawa katika viwanja.
Swahaba aliyeuawa akiwa amefunga na akaenda kaftari katika viwanja vitukufu vya bustani ya peponi.
Kusema la kweli hata sijafahamu yani kwamba sahaba gani yani kiufupi yani.
Hulifahamu jibu au hujanifahamu mimi nilivyokuuliza?
Yalifahamu jibu wewe kufahamu wewe ulivyoniuliza nishakufahamu.
Upo tayari kujifunza masuala ya dini?
Nipo tayari kujifunza masuala ya dini ndio.
Basi inshallah tujifunze kupitia Riyadh TV Online ZNZ ili tuweze kunufaika na mengi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu inshallah.
Inshallah hamna tatizo inshallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kaifa haluk?
Bihairu alhamdulillah wa kaifa.
Alhamdulillah. Unaitwa nani?
Naitwa Ahmad bin Hamis bin Malik.
Ahmad bin Khamis bin Malik. Ahmad ni mwenyeji wa eneo hili?
Alhamdulillah mwenyeji.
Ahmad, mimi nina swali linasema kwamba nataka unitajie jina la sahaba ambaye alikufa akiwa amefunga akaenda akaftari katika viwanja vitukufu vya bustani ya peponi. Alikuwa sahaba gani Sheikh?
Wallahi thumma wallahi sijawahi kusoma hapo sira. Kwa hiyo hilo jawabu silijui. Alhamdulillah. Asante kwa ushirikiano wako. Sijawahi kusoma sira. Kwa hiyo
Subiri kwanza, inawezekana ukakumbuka. Inawezekana ukakumbuka Sheikh. Maana hujatendea haki kanzu. Naam, nipe jawabu sasa.
uliza tena swali.
Nataka unitajie jina la sahaba ambaye aliuawa akiwa amefunga akaenda kaftari katika viwanja vya bustani ya peponi. Alikuwa ni sahaba gani?
Ingawa umetumia busara kunipa kofia ili nipate jawabu, naona bado halijaja. Hiyo inamaanisha kwamba siwezi nikataja jawabu failure. Au nataka nimtaje Saidina Abubakar ndio unapotaka unicheke?
Mimi nataka utoe jibu ambalo kwa nahisi ni sahihi au ambalo kwa ni sahihi, kwa sababu Sayyidina Abubakar pia ni miongoni mwa masahaba.
Basi jawabu langu sahihi kwangu mimi simjui.
Shukrani bwana, nikushukuru.
Asante.
Lakini sipo tayari kujifunza.
Ya, nipo tayari.
Basi inshallah kameraman wangu atakufunza inshallah nyuma ya kamera kule.
Naomba nifunze inshallah.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ umejifunza kutokana na kile ambacho wenzetu wamekikumbuka. Lakini wacha nikukumbushe swali. Swali langu lilikuwa linasema kwamba nitajie jina la sahaba ambaye aliuawa akiwa amefunga akaenda kaftari katika viwanja vitukufu vya bustani ya peponi. Alikuwa ni sahaba gani? Hili ndio swali ambalo nililipeleka mtaani. Jibu sahihi linasema kwamba huyu alikuwa ni sahaba Sayyidina Uthman bin Affan, ndo sahaba pekee ambaye aliuawa akiwa amefunga na akaenda kaftari katika viwanja vitukufu vya peponi. Bila shaka mtazamaji umejifunza, lakini pia umepata kunufaika kutokana na kile ambacho nimekusogezea karibu leo hii. Kumbuka kwamba ulikuwa nami mtangazaji wako mpendwa Hamad Bakari HB kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Nyuma ya kamera ipo ndugu yangu Abdurrahman Saleh Kibuda, ndugu zanguni Zayyat na Faiza, murudi madrasa ili mupunguze ku Google kwa sana maswali kama haya, kwa sababu katika sira yametajwa sana haya. Asanteni sana, kila la kheri. Lakini.